Zungumza na Chioma Chichi Mapepe ama hey mama.
Mapepe aka award winning actress.
Ulitabiri?
Yes, Mungu alinionyesha. Yes, Mungu alinionyesha, aliniambia utashinda. Mwaka huu nataka nikufungie mwaka kwa kishindo na nimefunga mwaka kwa tuzo mbili. Mungu ni mwema sana. Yes.
Hii ya leo dedication tu.
Hii nawadedicatea all Chioma fans. Hii ni yetu sote, na dedicatea kwa kila mtu ambaye anamwangalia Angel Mazanda ambaye ni mwigizaji na ana support kazi zangu. Asanteni sana, na wadedicatea wote walionipigia kura, na wadedicatea Noma, team Noma, kwa sababu you know best actress in a TV series star. Na dedicate kwa familia yangu, my mom, my dad, everyone ambaye ananisupport katika kazi zangu. Yes.
Kwenye hili unahisi kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba Chioma hawezi ama Chioma anajisifia sana, mwisho wa siku tunawaambiaje? Tuzo tumeshapata tayari.
Tuzo tunayo na tunatamba nayo jamani. The thing is, mimi kujisifia, mimi sioni kwa nini mtu wa mind mimi kujisifia. Mimi najisifia kutokana na kazi ninayofanya na kutokana na results ambazo naziona. Kwa hiyo kila mtu ajisifie kwa nafasi yake. I'm the best, wasinune. Na wao wafanye kazi, they will also be the best. Yes.
Wakati umekaa chini pale kabla hujaitwa kwenye tuzo, pressure ilikuwa ni design gani hasa?
Pressure ilipanda, pressure ilishuka kwa spidi sijui niseme ngapi kudadeki
Kuna mtu alikuwa anamhofia?
pale. No, lakini si unajua tu, yani unakuwa una ile anxious, unajua unaweza ukawa very nanilio afu ukawa disappointed, but then ni mambo ya kusubiria matokeo ya tuzo. So yeah, Mungu ni mwema.
Pongezi ziende kwa nani? Kwa Chioma kupata tuzo nyingine.
Pongezi za hizi kama okay. Naomba kwanza niseme pongezi ziende kwa bosi wangu wa damu, producer wa Noma, kwa sababu alinitabiria. Aliniambia hii character ambayo unaenda kucheza itakuletea new fan base, itakuletea new fan base mpya kabisa kwa sababu hujawahi kuicheza. Na apart from new fan base ambao ni team Chioma ambao wako lelele huko ninawaona na ninawapenda sana, lakini imeniletea na tuzo. So yes, namshukuru sana Boss Adam pamoja na timu nzima ya Noma, from crew to wasanii wenzangu to walionipigia kura na kila mtu jamani, siwezi nikabagua kwa hiyo kutoa shukrani, hii ni yetu sote.
Hivi kuna chochote ambacho nakikumbuka kwenye career yako na mtu alishakukatisha tamaa kwamba wewe huwezi kuigiza ama hutofika?
Nakumbuka aliniambia huyu the first movie ilikuwa kwenye Kione.
Ilikuwaje?
Akasema vipi huyu mbona hajui kuigiza huyu, ilikuwa mwaka 2017. Nililia. Nikaa pembeni nililia, afu da Rose Ndauka ndo aliniambia unaweza. Don't cry, futa machozi, come back on set, let's shoot, na tukashoot tukaendelea. Sasa hivi huyo mtu ananikubali sana.
We. Yupo.
Yupo.
Anaona.
Anaona.
Tumwambie neno basi.
Na unaona? Mlisema hapa ni wapi? Wanasemaje ile?
Ulisema kwamba siwezi kupata hiki nini nini?
Sitofika mbali, hapa ni wapi? Huu nina sweat jamani, sijui mtanisoftisha huko.
Mwisho wa siku sasa tutarajie nini kwenye mara baada ya kuweza kupata tuzo? Kuna vitu vikubwa zaidi tumeviandaa ama tunakwenda ku
Yes, kuna vitu vikubwa ambavyo nimekuwa nikivifanyia kazi mwaka huu. Hopefully vitatoka mwakani na ni project kubwa sana. So watu wakae tu mkao wa kula. Yes.
Watu wanauliza kweli Chioma ndo ameisha?
Ndoa imeisha. Ondoke. Ndoa imeisha. Itakuwaje? Ndoa imeisha. Tuendelee kuangalia Noma tujue itakavyokuja, yatakayoendelea. Yeah.
Kuna.
Mimi najisikia nimetangazwa, hata sikusikiliza.
Hongera by the way.
Asante.
Sawa, tuzo za Zikomo ni mara ya kwanza leo kufanyika Dar es Salaam Tanzania 2025. Zina mchango gani hasa kwenye muziki wako na career yako pia?
Unajua tunzo sio kwa mziki wangu. Tunzo ukipata unapata moyo zaidi. Sio lolote si chochote, mtu anahisi lolote si chochote, lakini kupata tunzo ni kumpa mtu moyo, anazidi kuenda mbele zaidi, anajua kama watu wananithamini, anajua kama watu wananitizama. Kupata na kukosa ni kitu cha kawaida, lakini kutajwa tu kwenye ile tunzo pia ni shukrani moja.
Ndio, tumeona dancer wa Zuchu leo pia ameweza kupata tuzo. Unajisikiaje sasa?
Vizuri. Mtoto kachipukizia juzi, leo kapata tunzo. Atazidi kupata nani nguvu zaidi ya kufanya kazi zaidi.
Lakini kwa umri wako na ukomavu wako wa muziki na kwenye sanaa kwa ujumla, wakati umekaa hapa chini pale kabla hujaitwa jina lako, ulikuwa na hofu kwamba huenda na mimi nikaitwa ula?
Nilikuwa sina, kwanza nilikuwa sijui kama mimi nimo. Sema hawa watu waliofanya hizi tunzo walikuwa wananisisitiza sana kuja, uje usikose, maana nilikuwa mimi nimesafiri. Nilikuwa niko Mombasa, wamenitumia ma message, wananipigia masimu, usikose. Alafu anania mwanangu katibu wa Chamudata ndo aliniambia mama usikose, usiniangushe. Nikamwambia nitakuja kuja Kuwasapoti, lakini sikujua kama nitashinda au vipi, ila niliona nani picha yangu kama imepostiwa kama watu wanitilie kura, lakini mimi mwenyewe hata nilikuwa sipo, niko Kenya, nilikuwa kwa watu wamefiwa, nikaenda kuhani, lakini bahati nimepata.
Sawa, tunajua oh, sawa, leo tumekuona na tuzo. Jumla kwenye maisha yako ya mziki unatimiza tuzo ngapi leo?
Hata sijui ya ngapi, manake kwa kusema ukweli mimi nyumbani kwangu si watu wazuri wa kuhifadhi mambo ya tunzo. Nimeanza kupata tunzo muda mrefu tangu enzi za mashindano ya BBC, watu walikuwa wanashindanisha nyimbo kwenye BBC na Tanzania. Nilishawahi kupata tunzo kama tatu za BBC pamoja na Tanzania, ilikuwa ni Radio 1. Alafu ni hizi za kawaida za Music Award za Kili nishapata tunzo kama 4. Na tunzo nyingine nimepata tunzo ile anayotoa Mona Lisa, nimepata tunzo ya Malkia wa Nguvu, nimepata tunzo juzi juzi ya sijui kiongozi, sijui mwanamke kiongozi, sijui nyingi, na nishapata mwanamke wa shoka. Kwa hiyo ninazo si haba.
Unahisi hizo tuzo zote unazozipata zinakustahili Mama Khadija Kopa?
No, nastahili kama mwanamke wa shoka na mimi mwanamke wa shoka, mwanamke wa nguvu na mimi mwanamke wa nguvu. Nafanya kazi vizuri na watu wananipenda. Kwa hiyo nastahili, na sio mimi peke yangu tuna hata nao wanapata wanastahili. Kwa hiyo hata nikikosa madamu nimetajwa pia nastahili pia. Maana kutajwa tu peke yake ni ushindi. Sio lazima upate tuzo. Kutajwa ile kwenye category ni ushindi peke yake.
Mama,
Moja kati ya kitu ambacho nilikinoti kwako mara baada ya kuweza kupata tuzo, ulionekana mtu ambaye una furaha, ulicheza kidogo hivi. Swali la msingi, tuzo hii unaidedicate kwa nani?
Kwanza kwa watoto wangu wanaonisapoti, kwa vijana nani, watu wote wa Tanzania wanaonisapoti, lakini kwa Captain Komba aliyenitoa kwetu Tanzania pamoja na Moses Mlawie akamwambia Captain Komba akanitoa kwetu Tanzania akanileta hapa pamoja na kikundi changu cha Tanzania One Theatre walionipromote nikajulikana Tanzania nzima. Hao ndo watu ambao naona hii tunzo ndio inawahusu zaidi.
Mama, mimi natamani kujua hasa tunajua wewe ni mtu maarufu, msanii wa kitambo, legend, lakini pia katika uzazi wako umebarikiwa watoto wako kufuata nyayo zako, akiwepo Zuchu, Suma pia ni producer, pia ni mwanao na watu wengine, yaani watoto wengi asilimia kubwa wanafanya kitu ambacho unachokifanya.
Ahmed mwimbaji mzuri naye hajapata tu bahati ile ya kuonekana sana.
Natamani tuambie leo watoto wako wangapi wamefuata nyayo zako, wanafanya wangapi?
Watoto wangu wote mimi ni waimbaji. Wote wanne. Marehemu Omar Kopa hakuna asomjua. Suma alikuwa mwimbaji lakini sasa hivi kaacha akawa producer na anaimba nyimbo za kasida. Alafu na mwanangu mwingine Mohamed ni mwimbaji mzuri lakini yeye hakupata bahati ya nyota yake kuonekana. Nikaja nikafuata mie. Na mjukuu wangu mtoto wa marehemu Omar Kopa ni mwimbaji mzuri lakini ameshughulika na mambo ya biashara, lakini akisimama unasema huyu ni mtoto wa mwimbaji.
Ndio. Sawa. Mama, kuna story ambazo zilivujishwa, zilipigwa interview na Maimartha wa Jesse. Alimfanyia interview mtoto wa mwanao Omar Kopa na vitu kama hivyo. Natamani kupata take yako. Kile ambacho kilikuwa kinasemekana kupitia interview ya Maimartha, mjukuu wako analalamika kwamba mmemtenga na vitu kama hivyo.
Mimi sina mjukuu analalamika.
Kuna ukweli?
Wajukuu zangu wote nimewasomesha private school na wengine wanaendelea kusoma private school, nalipa mimi. Na sasa hivi ananisaidia mwanangu. Wajukuu zangu waloza.